Ni we bote botote bote wato matolombe ewana, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kaniita Run Town. Hii ni HMG TV bwana, nyuma ya kamera ni Daisy Classic eh. Hapa tulipo ni Wisconsin eh. Kama unavyoona hapa kuna sura mpya ambazo bado hatujawahi kuongea nao, lakini siku ya leo bwana tumeamua tuje moja kwa moja ili kuzungumza nao. Hawa sio wasanii, sio wakina nani nini na nini, lakini sio kumaanisha kwamba hii TV ni kwa ajili ya wasanii au watu ambao wanajulikana sana, hapana. Lakini kuna watu wengi ambao wana vitu vya kuzungumza eh. Ukiwauliza tu unajua kwamba huyu mtu kumbe alikuwa na hiki kitu cha kuzungumza. So ndio maana tupo hapa hivi. So nipo na ndugu zangu hapa. Nafikiri tayari mshazielewa hizi sura. So nakwenda kuongea nao na kuwauliza, tukwenda kujua majina yao na wametokea wapi, nini na nini, wana muda gani hapa. Bwana, mambo vipi?
Oh, poa.
Uko fresh?
Yeah.
Sauti tafadhali, uko poa?
Yeah, niko poa.
Mbona unakaa kinyonge? Yaani ni kama hauna raha hivi.
Oh, baridi baridi tu. Bado sijazoea.
Sumevaa koti.
Hata kama.
Ndo uanze kuzoea kwa sasa.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Salama upo?
Kama kawa kabisa.
Nakuona bana.
Na mimi nakuona bro.
Cheni hizo ndugu yangu, eh?
Kama kawaida.
Kiasi gani kupotea?
Hamna, dola 20 tu hapo.
Dola 20.
Yeah.
So umenunulia huku ama camp?
Hamna, nimenunulia kempo hii.
Safi, wacha tuanzie huku. Unaitwa nani?
Naitwa Sifa au Mama Elias.
Mama Elias. Tayari umeshaolewa sio?
Yeah.
Hapo sawa, hongera sana bana.
Asante.
Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina mimi naitwa Emedi Shwaboy.
Shwa Boy. Bwana, wewe ni msanii ama nini?
Hamna, ni jina tu hiyo, mimi si msanii.
Majina haya vijana vijana nini?
Yeah.
Hapo sawa bana. So hapa US una muda gani?
Na mwezi tu.
Mwezi mmoja. Wow. So ni kitu gani ambacho umeshapendezwa nacho hapa US? Kitu ambacho umekiona tu baada ya huo mwezi mmoja ambao umekaa hapa.
Oh,
Kitu gani ambacho kimeshakupendeza?
zaidi sana chakula kimenipendeza zaidi na zaidi.
Kivipi? Ni kingi ama ni wow.
Yeah, ni kingi. Aha.
Safi sana. So na pia ni kitu gani ambacho hakijakufurahisha hapo US?
Yani mazingira kama baridi, yani bado ndo, yani hamna.
Kuna snow. Haujapenda. So ulikuwa unafikiria utafika sehemu imetulia.
Yeah.
Lakini iko tofauti. Safi sana. Bwana, turudie kwa ndugu yangu hapa.
Shwaboy.
Na wewe una muda gani?
Mimi hapa mimi nilitangulia chapu sana. Mimi na wiki miezi karibia kama ni mitatu hivi.
Safi, hongera sana kwa hilo.
Yeah, asante.
So na wewe ni kitu gani ambacho umefurahiwa nacho hapa USA?
Mimi nasema tu mazingira yaani Afrika na hapa USA kabisa mazingira yako tofauti sana tena sana.
Yametulia.
Yeah.
So na ni kitu gani ambacho hujafurahishwa nacho?
Yaani kipindi nilifika hapa snow, yani snow inazingua sana, baridi sana yani.
So haujaona nini, haujafika wakati ambapo hakuna snow au haijatokea siku yoyote kama mwezi wowote ule kukawa hakuna snow, yani siku ya saba nini
Hamna. Ya kuko nakuwa sasa zimwa siku, mwa miezi kunakuwa fresh ila mara nyingi ni snow ndo zinaanguka sana.
snow inaharibu muda wako.
Yeah. Ya, yani baridi sana ndo kitu ambacho naona ni kibaya sana hicho kwangu.
Safi sana. Acha nirudi kwa dadangu hapa. So mimi nikuulize kitu kimoja dadangu. Na tangu upo Afrika, wakati ambapo ulikuwa unajiandaa kuja huku, wakati ambapo ulitoka tu unaambiwa kwamba baada ya siku chache unaenda USA. Ni kitu gani ambacho kilikuja akilini mwako? Ni picha gani ambayo ulikuwa umejijengea kwenye akili yako yani? Ulikuwa unafikiriaje USA inafanana aje au inakaaje, vitu kama hivyo?
Oh, nilikuwa nafikiria kama ni mbinguni. Yani hakuna hata udongo, yani hivyo tu.
Kwa hiyo mbinguni kuna kuaje kiasi kwamba unasema kunakaa kama mbinguni? Umeshawahi fika mbinguni?
Sijawahi.
Lakini unasema kunafanana kama mbinguni.
Yani ndo hivyo nilikuwa nawaza kama ni mbinguni yani.
Yaani ni sehemu ambayo inapendeza.
Yani sidhani kama nitaweza nikafika, lakini nimefika.
Oh, yani unamaanisha ni sehemu ambayo ulifikiria haungewahi kufika hata kidogo.
Yeah.
Safi sana. So lakini umeyafurahia maisha, unafikiri utafurahia maisha hapa, sio?
Yeah, tunazoea polepole.
So nyinyi wawili ni ndugu, sivyo?
Yeah.
Kaka na dada.
Yeah.
Labda watu wanaweza jiuliza hapa, mbona anakaa na watu kwa pamoja, eh? Lakini poa kwamba nimeuliza hivyo pia. So unategemea kufanya kitu gani zaidi hapa USA?
Oh, najitegemea kwa sababu na watoto wawili wananitegemea, ni lazima nichape kazi.
Lazima uchape kazi kweli kweli, wala hautojali nini na nini.
Yeah. Ah, hapana.
So ni kitu gani ambacho umeambiwa na watu ambao wamefika fika hapa kuwaona?
Yani wanaongea vitu vingi sana sana mpaka unakuwa kama unakata tamaa, lakini nitaendeleza tamaa yangu, nitaitoa.
Aha, hiyo wasiwasi.
Nitatoa wasiwasi.
Narudi kwa ndugu yangu hapa. Wewe ukiwa Afrika ulikuwa na jipotezea muda ama ulikuwa unafanya nini zaidi?
Mimi nilikuwa ni mchezaji. Yeah, nilikuwa ni mchezaji kabisa.
Ulikuwa unachezea timu gani?
Mimi before timu, jina hiyo timu ilikuwa inaitwa nani, Red Cross, eh? Ila kwa sasa inaitwa Autriche H1.
Trish. Ndio ulikuwa unacheza. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Yeah. Namba 5 bro, au namba 6, zote napiga tu.
Namba 5, namba 6.
Yeah.
Kwa mkali sana.
Kama kawaida.
So hapa tangu ufike hapa tayari umeshapata timu ya kuchezea?
Ya, nishapata timu hapa inaitwa Fizi hapa. Ya, hapa Wisconsin hapa hivi.
Fizi iko hapa hivi.
Yeah. Ndio.
Tayari namba ushapata tayari.
Tayari.
Na vipi kuhusu shule? Utaendeleza shule ama miaka yako haitoruhusu?
Mara nyingi tutasoma tu shule ile ya kawaida ile kujua lugha, lakini mara nyingi miaka ishakuwa kubwa sana, yani ishaenda.
So unaenda moja kwa moja kwenye makampani.
Yani hakuna kuswata kabisa. Moja kwa moja tunaingia kwenye kampani. Alafu unatoka kwenye kampani mnaenda shuleni kusoma tu lugha ili ujue lugha yani kiufupi.
So wakati ulipokuwa Afrika labda uliwahi kumpigia mtu simu. Ni kitu gani ambacho kila mtu rafiki ambao uliwahi kumpigia simu ambaye alikuwa huko, kama ulikuwa unamwambia kutumia kiasi cha pesa nini, ni majibu yapi ambayo alikuwa anakupatia?
Yani hapo mara nyingi watu wengi, yani kipindi nilitoka nilipata misaada sana, yani nilikuwa nashangaa tu utakuta nakuta hela muamala fulani ni fulani, nashangaa yani utakuta mtu ambaye sikuwa naongeaga naye long time, utakuta ananitest vipi, nisikia ulitoka, kabla sijamwambia taarifa hivi. Namwambia ndio tulitoka. Unajua mwanaume anatakiwa kuwa simple tu.
Simu.
So kwa sababu mtu akukusaidia ndo sijui uvunge SMS zake nini, hapana, kawaida. Labda anaweza kuja kusaidia huku kwenye Marekani.
So tunasikia kuna wale ambao waga wanasema bro, yani unakataa kuongea na mimi, so na mimi nakuja huku USA, nakuja huku USA. Alafu akifika hapa anafika na ile hasira ya kumkasirikia mtu. Mtu kama huyo unamwambia nini baada ya wewe kufika hapa USA na kujionea maisha yalivyo?
Ya hiyo unajua kila mtu ana tabia zake. Ya, lakini ile tabia utakuta mtu labda kukusaidia huku Afrika, ukija huku yani mnashirikiana kabisa, hawatoi hiyo tabia. Yani waiache kabisa hiyo hali. Maana hiyo kwa kisi mimi nimeona hapa. Yani mwenzako akikwambia subiri nipo busy, elewa kia Mungu.
Yeah.
Ya, maana huku
Kama yupo busy, kama yupo kweli, we potezea tu
ya potezea kabisa. Maana gisi nishaona watu ndio wanatembea na muda.
muda kabisa kwa kweli.
Muda. Ya.
Safi sana.
Kuongea na wewe kile kia dakika ni unaongea mastori sijui nini. Naona huku yani mwenzako akikwambia subiri nitakupigia baadaye, muelewe, usikasiriki.
Na wewe ni kitu gani ambacho umeshaambiwa kuhusu hapa Wisconsin?
Kuhusu kuambiwa na wanani,
Kama marafiki wenye walikuja kukutembelea hapa na wenyeji wa hapa tena.
unajua kila mtu ana zake mawazo ambayo atakupa sijui nini mashauri ya, ila kuna wengi tu wananishauri tulie Marekani, ukinani zile sheria zao utaona Marekani ni nzuri, lakini ukienda tofauti na hapo utakuwa tu homeless tu kama wengine hapo.
Homeless. Tayari ushaelewa homeless ni nini. So hicho kinakupatia wasiwasi.
Wasiwasi sana, kwa hiyo inatakiwa unyooke kabisa, usiendi tofauti na sheria zao za hapa Marekani.
Lazima. So dada yangu hapa Sifa. Bwana.
So we ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauria wasichana wenzako ambao bado hawajaolewa, kwa sababu wewe tayari umeshaolewa? Wewe ungewashauria nini wasichana wenzako?
Unajua kuingia katika ndoa ni kuvumilia cha kwanza, na kukuwa natulia, utapata mume bora. Ehe.
So wasiwesiwe, eh?
Yeah. Ndo hivyo kabisa, yani wawe watu ambao wanatulia.
So kwa wale ambao wanasema bila 20,000 hawaolewi.
Hela si chochote. Unaona, mkikuwa mnapendana kwanza ni ndo kitu kizuri zaidi. Kuhusu hela si chochote. Utaweza ukaolewa na mtu ambaye ana hela zake, lakini anakutesa ndani, anakupiga kama nini. Hela si chochote yani. Ehe.
Hebu nikuulize swali fulani. Unajua mwanamke anapokuja kuolewa, wazee huwaga wanasema okay, huyu mtoto wetu atakayemuoa ataweka kiasi hiki, kama ni 17,000, 18,000 huko, lakini zile pesa ambazo wazee hupewa, je, wewe huwaga yani mimi nauliza, je, wale wanawake ambao waga wanaolewa waga wanazipewa pia ama zile zinabakiaga tu kwa wazazi, zile hazikuhusu tena?
Inakuwa kufuatana na mzazi wako. Kuna mzazi wa mtu ataweza kusema acha angalau nimpashe hata mtoto wangu angalau kidogo. Ehe, ataweza kumpa, lakini kwa upande wangu zibaki tu. Ni kawaida yake.
Aha.
Ehe.
So wewe unazungumziaje kuhusu hilo swali?
Kuhusu
Yaani mwanamke akija kuolewa, wewe ni kaka, dadako amekuja kuolewa, mmesema huyu dada yetu anaolewa 17,000, 18,000, 20,000. Sasa zile pesa ambazo mmepewa, waga mwanamke pia anafaa kupewa ama vipi? Au zile zinabakiaga tu, zile zinakuwa tu za familia, huyu akienda ameenda.
Yani hapo ni makubaliano na ni utu wa mtu tu. Maybe mzazi wa mtu unaweza ukamsaidia tu, unamwambia mtoto wangu kidogo yako hiyo na wewe ukule mali yako hiyo, sio mbaya, ni vizuri tu.
So wewe unaona wazazi wakikuwa wanafanya hivi inakuwa vizuri pia?
Ya unaweza ukampa hata mtoto wako kidogo, bila yeye hiyo hela ingeonekana, na bila mzazi hiyo hela ingeonekana. Unaona, kwa hiyo anatakiwa apewe kidogo yake, japokuwa haitakuwa nyingi sana kivile.
Safi sana. So kuna wasichana wenye wanasema bila $20 hawaolewi. Wewe kwa upande wako unachukuliaje?
Hiyo ni kawaida, unajua kitu kisha trendi sana wana ndo tatizo. Ya yani mazoea, mtoto fulani ameolewa hela kadhaa, kwa mzazi mwingine atapenda mtoto wake aolewe hizo hela, kwa ndo tatizo yani.
Aha. So ni kama vile kupimishana sasa.
Yani kama vile kupimishana ni kama vile mazoea yani. Mazoea si wa ukoo, si wa Kongo, si wa Bongo, ndo tatizo.
So wewe ungewashauriaje dada zetu ambao wanategemea wakati wengine wataolewa, lakini hapo kwenye mahari hapo bado anapandisha kichwa sana, anasema mimi 20,000, mimi naolewa kwa 20,000. Wewe unawashauriaje dada zetu?
Watambue kila mtu na bahati yake. Ya, so kwa sababu mwanamke unaona fulani au rafiki yako fulani ameolewa hela kadhaa, na wewe ndio utaolewa hivyo, hapana. Kila mtu na bahati yake.
Safi sana. So kwa dada yangu hapa, una kipi cha kuwashauria vijana wote kwa ujumla, sio wa kike sio wa kiume,
Oh.
wa hapa USA?
Kuhusu kuoa.
Yaani chochote kile ambacho ungependa kuwashauria kuhusu maisha.
Okay. Kuhusu maisha. Unajua
Ama hata nikurahisishie. Sasa hivi vijana wengi wanafanya vitu kwa kusema kwamba mimi nafanya hiki kwa sababu kinanifurahisha. Haijalishi anakunywa pombe au anavuta sigara au anavaa kwa namna gani, kwa njia ambayo sio heshima, lakini anasema kwamba hii ndio njia ambayo inanifurahisha. Wewe kwa upande wako unaweza kuwashauriaje vijana kama hao? Uko poa? Okay. Basi fikiria kwanza kuhusu hilo. Wewe unafikiriaje kuhusu hilo swali?
Kuhusu
Yaani kuna wale vijana ambao wanasema kwamba, yaani kuna kijana ambaye anaweza kunywa akawa anakunywa pombe Anavuta sigara, anavaa kwa njia ambayo ni aibu, ni ya kuaibisha kabisa. Yaani yeye ni mkorofi muda wote, ni mkorofi kabisa, atulii. Lakini anasema kwamba haya maisha ambayo mimi naishi ni maisha ambayo yananifurahisha na lazima nifanye kila ambacho kinanifurahisha mimi. Wewe kwa upande wako unaweza kumshauriaje au kuwashauriaje vijana wenye wanajisikia?
Kama na hizo.
Yeah.
Yaani isitoshe kwanza unajua hiyo hali inatokana na sehemu ambapo ulipo. Kama hapa Marekani, yani gisi wanaongea kila mtu kivyake. Yani kila mtu haki sawa. Kwao ni tatizo ambalo inakosi moja. Yaani ukikuta mzazi anamshauria hichi, utakuta yani mzazi atakuwa ni ile paa ya kushauria mtoto wake sijui hivi na hivi, sijui, labda anaweza akaenda sehemu mtoto anamnanilia, kwao ndo tatizo hiyo. Kwao kila mtu achukue akili yake mwenyewe tu, aangalie namna kuishi, sijui mtu anatakiwa kuwa hivi. Kuwa na moni kunywa pombe au kufanya nini au kuvaa mikalo ya huko, haijawa eti ndo mwanaume au ndo ustaa, hamna. Unaona, kwa watu wengi wanashindwa kuelewa, labda si wanaume, labda unaweza kuvaa sijui dread sana, sijui kunywa pombe bangi sana, sijui ndo ustaa, hamna. Ustaa kwagi hivyo.
Uko hivyo.
Au ustaa sio kuvaa sana, no.
Safi sana. Una lolote la kusema kabla nifunge kipindi? Bwana, waambie watu wasisahau kusubscribe, like na kushare. Sema tu kwamba usisahau kusubscribe, like na kushare vitu kama hivyo.
Hao no moronga kya Mungu. Peleka kule. Bo usahau kusubscribe.
Wasisa.
Bo bishi bashi.
Okay. Hebu msaidie dada yako.
Ingia nyumba baridi.
Poa poa, wapendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwenye
Kwenye HMG TV. HM.
HMTV.
Yes, ndo hiyo hapa.
Yeah.
Bwana, mimi niseme asante tu kwa niseme asante kwamba wanaendelea kutusupport kwenye HMG TV na kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi.